Gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati mwingine tumekutana kwa zote za trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma, tuko hapa na mwanadada Fahyvanny. Fahyvanny bana alipokuwa ameenda kule Turkey, alienda kwa ajili ya kufuata mzigo, lakini pia alienda kwa ajili ya photoshoot. Hii inaitwa ni international photoshoot. Mrembo kapiga photoshoot moja ya kimataifa sehemu kama hii bana, lakini kama yenyewe, lakini sina uhakika. Pia isha kuonekana mwanadada Hamisa Mobetto, lakini kwa Hamisa Mobetto kidogo kulikuwa na mandege ndege fulani hivi, japokuwa naona mengine mandege yanaruka juu ya hapa kwa hii video ya mwanadada Fahyma, lakini pia kwa Hamisa kulikuwa na mandege ndege, huenda ndo sehemu hii hii au ni sehemu nyingine, kwa sababu kuna watu ambao wanaandaa mazingira safi kwa ajili ya photoshoot, kwa ajili ya location, mambo kama hayo. Fahyma ameweza kuposti video moja safi na picha moja safi, picha moja makini, location in Istanbul. Mambo yalikuwa ni mazuri kwelikweli alipokuwa ameenda kule, mpaka Rayvanny kapagawa kwelikweli, kachanganyikiwa baada ya kuona hii video. Tutakuwekea video hii uweze kuiona, lakini kiukweli ni kwamba mtoto kapendeza kwelikweli, mtoto yuko vizuri, mtoto amewaka. Picha kama zote alikuwa ametunza aje baadaye aposti kuonyesha kwamba nilipokuwa kule Turkey mambo yalikuwa kama haya, mambo yalikuwa ni mazuri, mambo yalikuwa ni pambe. Of course ni mdada fulani ambaye kibongobongo huwa anasema kwamba anajua kupendeza, kwenye swala la kuvaa anajua na huwa anapendeza sana. Huwa anavaa na anapendeza kwelikweli. Sasa Fahyma ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram. Hebu tuangalie kwanza video, hapo tuone pia maoni ya watu wanasema nini baada ya video kuwa imepostiwa kwenye page yake hii ya Instagram. Kama tuko kuangalia, akaja akasema kwamba Fahyma akaja akasema kwamba location inaonyesha alikuwa Istanbul, na akasema kwamba I'm so proud of myself, najivunia mwenyewe, najivunia mimi mwenyewe, niko hivi na niko vizuri kweli kweli, ninajivunia sana. Rayvanny akaja akatia comment yake moja hapa safi, akasema kwamba ai, akacheka, alafu akaweka emoji ya love kwamba nakupenda sana mwanamke wangu, uko vizuri na Mwenyezi Mungu ametupatanisha tena kwa mara nyingine, tuko safi kabisa. Huyu hapa akaja akasema kwamba Fahyma, akaweka emoji ya love, alafu akaweka emoji ya kucheka kwamba unaonekana nimekuchanganya, umepagawa kweli kweli. Rayvanny akasema kwamba Rayvanny, hivi Rayvanny kipindi kile upo na Paula ulikuwa umelogwa? Maana yani demu ni mkali sana, halafu Peace ni mzuri, halafu unamwacha mwanamke kama huyu unaenda kwa Paula, ulikuwa umelogwa sio bure. Wasa kwamba Rayvanny, asante kwa kumpenda mkeo, mdumu sana na muweze kuishi vizuri, msije kuachana. Wasa kwamba umenenepa, umekuwa na ngozi moja safi sana, kwa kifupi wewe ni mzuri sana Fahyma, Mungu akuweke sana kwa ajili ya Rayvanny.
Wasema dada unang'aa sasa hivi, umekuwa mzuri sana. Wasema mapenzi yananenepesha sana, mapenzi yanakondesha pia, ila dada sasa hivi umenenepa kwa sababu Rayvanny ameshakurudia tayari. Wasema kwamba kumbe ukipendwa vizuri mwili wako unaongezeka. Aisee, umenenepa sana kiukweli Mama NJ, sio Mama Jaden, sio siri, umenenepa kweli kweli. Huyu anasema kwamba umenenepa wifi yetu, watu wa Mbeya hatunaga mbambamba, tunakujua, tunajua kupenda, tumekupenda hadi umenenepa, umekuwa na tumbo kubwa na mwili umekuwa vizuri tofauti ulivyokuwa haupo na Rayvanny. Wasema kwamba tunangoja ndoa yenu jamani, tuwaibishe na kufunga midomo wenye chuki na nyie. Wasema kuna watu mna migongo na kuna sisi wenye mbao za renta. Wasema kwamba my baby sister forever, hamwachani na tunaombea mweze kudumu mpaka mwisho wa uhai wenu. Wasema kwamba malkia wangu take care, ukidondoka jua kabisa mie nitakufa na Rayvanny pia atakufa. Wasema kwamba you are so good mami, uko vizuri sana, wewe ni mzuri na tuishie hapo tu kusema wewe ni mrembo sana. Yaani hii nyimbo mbona tutajuta maizangu. Anyway, umependeza sana kwa kweli, umependeza kupitiliza. Wasema kwamba hakuna mwanamke mzuri kama wewe kwa sasa, East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, kote wewe ndo mrembo kuliko wote. Lakini pia akaposti picha nyingine akionyesha akiweka emoji ya chui, lakini pia akaweka mandegendege hapa. Huyu hapa akaja mwambia kwamba Fahyma wa Rayvanny, Fahyma wa nini, we don't talk talk, staki shobo ni sha block. Huyu hapa asema kwamba Fahyma ungeonyesha ujeuri fulani hivi, ungejifanya wala hujali, ndo chui angekuheshimu zaidi, but unfortunately yeye akiposti wewe ndo commenter wake wa kwanza. Hiyo inaonyesha ni kiasi gani ulikuwa na njaa naye. Haki wanaume hawapendi wanawake wa design hii. Ungejifanya wewe pia ni special, ukajikuta humjali hata kama unampenda, ingekuwa ni vizuri zaidi, lakini wewe inaonekana una shobo sana na Rayvanny. Wasema mwaka wa baraka, so beautiful. Hongera sana. Wasema mama mjengo, kama uko free muda huu njoo DM tuyajenge. Wasema kwamba forever, forever mnapendana kwelikweli, Mungu akuweke. Wasema kwamba don't you want to chat? Wasema kwamba nakupenda sana Fahyma, roho ya baba Chui. Chui sasa hivi anafurahia kwa sababu amekupata mwali wake. Wasema kwamba wewe ni mzuri sana, wewe ni mrembo sana Mrs. Chui. Nakupenda mno, nakukubali sana Fahyma. Nakupenda bwana, chaguo la mama mkwe wetu huko Mbeya. Tunakupenda mno siku zote. Jamani, kupendwa ni raha sana, kupendwa ni raha, hasa ukipata mtu ambaye anakupenda kwelikweli, anayekuthamini, utafurahia, utaona dunia yote ni ya kwako. Fahyma, furahia sana, umepata anayekupenda kwa dhati. Nasema ila huyu dada anajua kuvaa jamani, tuacheni masiara. Huyu binti anajua kuvaa, anajua kupendeza kweli kweli. Wasema usingizi wa chui huyu ndo usingizi wa chui, usingizi wa Rayvanny. Wasema umependeza sana, maneno yao achana nayo, wewe ni mzuri na unajua kupendeza kuliko wao. Wasema huu mwaka tutaona mengi mpaka kuja wishe, ila moja tu sasa hivi wote wanaonekana ni Team Fahyma. Lakini huu mwaka tutakutana na vitu vingi kweli kweli. Huna baya Fahyma wangu, nakupenda sana. Tuongeze picha mrembo. Acha uitwe mke jamani. Umependeza kweli kweli. Wewe ni mke kweli wa Rayvanny. Uko vizuri kweli kweli mwanamke, mashallah. Wasa kwamba huyu ni mshamba nini? No jamani, alishani block jamani kitambo, lakini hongera kwa kuweza kurudiana na mpenzi wako Rayvanny tena.